Leo umefanyika uzinduzi wa Shishi Food kutoka kule ilipokuwa Area D Dodoma, na sasa hivi imesogea maeneo kabisa ya mjini ambapo uzinduzi umefanyika na imezinduliwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa niaba ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunauona wekundu tu wa Coca-Cola.
Wageni mbalimbali wamekuwepo ikiwepo mbunge wa jimbo la Dodoma na naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde, mbunge wa viti maalum Catherine Magige na wabunge wengine akiwemo Hamisi Mwinjuma Mwana FA pamoja na Mheshimiwa Taletale ambao wao wameshiriki pia uzinduzi huu wa leo.
Wakati tunaendelea kusubiri, tunashukuru uwepo wa Mheshimiwa Kabula, mbunge wa viti maalum. Asante sana Mheshimiwa Kazim yake, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana Fei, Mheshimiwa Catherine Magige, tunatambua uwepo wenu wakuu, asanteni sana kwa kufika.
Wageni mbalimbali ikiwemo wasanii wameshiriki uzinduzi wa leo, na hii ni sehemu ya uzinduzi uliofanyika siku ya leo ambao umefanywa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pamoja na wageni wengine, na kupitisha moja kwa moja kufahamu na kuona kilichofanyika katika uzinduzi huu wa leo.
Tukumbuke tuko na mgeni rasmi Waziri Ummy Mwalimu amemwakilisha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sales and marketing from Coca-Cola, the floor is yours.
Leo tumekuja kufungua ofisi yetu nyingine, kule tulisha close, sasa tukafanya kama vile mlitaka wateja wangu, na hii ndio eneo letu la kujidai, eneo letu jipya ni kula, kujigaragaza, kunywa, kujimimina. Kwa hivyo ninashukuru sana kuona dada yangu Ummy Mwalimu akiendelea kunisapoti. Asante sana, ataongea baadaye. Kaka yangu Mavunde ananisapoti kila siku, hakuwahi kuniacha. Amesema nimemtoroka eti kule kwa sababu ilikuwa ni jirani. Dada yangu Catherine Magige, always tuko pamoja, tunakutana sana sisi watu wa Bata. Kaka Anton, naomba nikukaribishe uongee machache, afu nimkaribishe dada Ummy aongee machache pia. Atasalimia.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote ambao mko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwakilisha katika kufungua mgahawa huu mkubwa mzuri na unaopendeza wa Shishi Food katika jiji la Dodoma. Nilijiandaa kuja kama dada na shabiki wa Shilole, lakini Mheshimiwa Spika amepata dharura, na kwa sababu ya dharura, kwa hiyo ameniomba nimwakilishe. Kwa hiyo kabla sijaeleza, naomba upokee pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Anakupongeza sana kwa kufikia hatua hii kubwa ambayo umefikia. Hongera sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika anakupongeza kwa kuthubutu. Kwa kuthubutu, jambo ulilolifanya si jambo dogo, ni jambo kubwa. Amesema vizuri Mheshimiwa Mavunde, Juni 2021 tulikuwa wote Shishi Food Dodoma Area D, na nakumbuka ukafanya kazi, lakini ukaniambia, dada Ummy, nataka kupata sehemu nzuri zaidi. Wakati huo nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nikakuunganisha na mamlaka husika, na nafurahi kwamba lengo lako limeweza kutimia. Na huyu ndiye Shilole, amefungua Shishi Food Dodoma tarehe 10 nadhani ilikuwa 18 Juni 2021.
Ilikuwa 18.
Baada ya muda mchache ameona kwamba biashara inakwenda vizuri, anahitaji kupata eneo kubwa na zuri zaidi ambalo litawarahisishia watu wengi wa Dodoma kufika. Na leo wazo lile la kutaka kuwa na Shishi Food katika sehemu ambayo inafikika, sisemi Area D haifikiki Mheshimiwa Mbunge, nafasi ile ilikuwa ndogo, lakini lengo lile limefikiwa. Kwa hiyo naomba upokee tena salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, lakini naomba na mimi nitoe salamu zangu za pongezi kwako. Shilole ni moja ya wasichana wanao ni inspire. Yaani mimi mwenyewe navutiwa na Shilole, navutiwa na uthubutu wake, navutiwa na kujituma kwake, navutiwa na upambanaji wake. Na ndiyo maana la Shilole ni la Ummy Mwalimu, la Ummy Mwalimu ni la Shilole. Na kama alivyosema Catherine, Shilole anawasilisha sehemu ya wanawake wapambanaji na wasiokata tamaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunakutakia kila laheri. Na mimi nilisema mwaka jana wakati unafungua Shishi Food Dodoma, matamanio yangu, ndoto yangu, Ni kuwa na Shishi Food International.
Yes.
Twende tukafungue Shishi
Kabisa.
Oh, McDonald's.
Food Rwanda, twendeni tukafungue Shishi Food Kenya, twendeni tukafungue Shishi Food Kigali, twendeni tukafungue Shishi Food London, Geneva.
Ewa. Ndio. Yes.
Nilikuwa Geneva, kuna watu wanaendesha mgahawa unaitwa Zanzibar.
Eh. Eh.
Waswahili wote wanakwenda pale. Naiona Shishi Food ndani ya Geneva.
Yes.
Waswahili wote watakwenda kule Geneva. Na tusiogope kuota makubwa. It is very possible. Kwa hiyo tunaenda Arusha, tunaenda Tanga, tutaenda Mbeya, majiji yote, Mwanza, lakini lengo, ndoto ni Shishi Food International.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kama tuna KFC, tuna
Yes.
McDonald's.
McDonald's, tuna
McDonald's, yeah.
Domino.
Domino's.
Yeah.
Domino, why not Shishi Food International?
Ziko nyingi. Yes.
It is very possible.
Inshallah.
Na mimi mwenzenu napenda kuota makubwa, na sio vibaya kuota makubwa, kwani
Yes, kabisa.
Yeah.
ukiota makubwa alafu lisipotokea unakufa? Si ufi?
Hapana.
Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Eh. Amina,
Inshallah.
Hongera sana na kila laheri, tunakupongeza.
inshallah. Asante.
Sisi wabunge kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tutakuunga mkono.
Amina. Ndio.
Hichi ndio kijiwe chetu kipya.
Kabisa.
Na mziki live si upo jamani?
Asante.
Upo, yuko
Upo.
Maana wengine tunapendaga mziki.
Bushoke.
Mziki live upo.
Bushoke yupo eh?
Bushoke yupo eh.
Sawa, ni moja ya watu ambao nawapenda sana. Kwa hiyo kila laheri, mimi nikutakie kila laheri. Kwa wakazi wa Dodoma, tunawashukuru kwamba mmempokea Shishi na mmemruhusu aendelee kufungua sehemu hii nzuri. Naamini mtamuunga mkono na naamini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameongea na mizimu ya Kigogo.
Eh.
Mizimu ya Kigogo isije ikaja hapa usiku ikatuletea mambo mambo.
Kweli. Mpe tahadhari kabisa.
Si kuna simba nasikia ni simba au ni nini wale wanapigaga? Ni simba wale? Fisi, wanasema kuna fisi.
Fisi. Eh.
Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameshaongea na fisi, kwa hiyo mizimu ya Kigogo imetupa baraka ya kuendesha biashara katika eneo hili.
Eh. Eh. Kabisa.
Amen.
Amina.
Dodoma, ukitaka kupata chakula kizuri cha kufurahisha, kula kujigaragaza,
Shish food.
Yes.
Shishi Food Dodoma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Asante sana.
Ripoti hii kutoka Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV na millardayo.com.